Ni Sport Chamber ya Vos FM 90.1. Dietrich, mchezo wa jana mbali na mchezo wa Azam dhidi ya Fountain 2-0, mchezo mwingine ulikuwa ni Tabora wakiwa nyumbani dhidi ya Coastal Union.
Yeah.
Tabora wanachomoa,
Yeah.
ubao unasoma 1-1, na mchezo huo ulikuwa ni mchezo heavy kweli kweli, na ukiangalia namna ambavyo Tabora walitafuta hilo goli la kusawazisha ni hatari kweli kweli, piga ni kupige mpaka mpira unawekwa wavuni, wanasawazisha na kuwa ni 1-1.
Moja moja. Yeah.
Tabora imekuwa ni timu ambayo imeimarika kweli kweli.
Yeah.
Labda uimara wao uko wapi hasa? Kuonekana ni timu ambayo inatafuta matokeo kwa namna yoyote ile, inapambana kweli kweli.
Kwanza uimara wa Tabora kwanza unaanzia kwa kocha mwenyewe Makiadi, mmoja kati ya makocha ambao walikuwa kwenye jopo la benchi la ufundi la Ibenge, Florent Ibenge pale Al Hilal. Kwa hiyo ile imemsaidia sana yeye kupata experience kubwa namna gani anaweza kaiendesha timu yake hasa kwenye mazingira makubwa magumu. Naweza nikakutolea mfano wakati Tabora United inaanza kucheza awali, tuliona ni timu ambayo tulikuwa tutarajii kuona hichi ambacho kinaendelea. Kwanza ilianza kwa kufungiwa, lakini pia sajili zake zilikuwa kama hazieleweki. Wachezaji mpaka wakati wa ligi inaanza, kina Heritier Makambo, kina Yacouba Songne bado hajapata vibali vya kuweza kucheza. Na mechi ya kwanza dhidi ya Simba wakiwa pale Dar es Salaam, KMC Complex, walipoteza kwa goli 3-0 kwa sababu baadhi ya wachezaji hao wengi hawakuwa sehemu ya kikosi.
Walipoteza.
Lakini tokea pale walivyoenda Namungo ilikuwa kama ndo walikuanza anza kuamkia kule. Baadaye timu inavyozidi kuendelea kukaa pamoja, watu wanaunganika, wanajua mikimbio ya kila mwenzake, mwisho wa siku timu inaanza kuwa kwenye ubora wake. Lakini hichi ambacho kinaendelea Tabora nadhani ni baada ya kocha kukaa chini na wachezaji na uongozi kwa ujumla, lakini pia wachezaji wenyewe kuamua kujitolea kwa ajili ya timu yao ya Tabora. Kina Heritier Makambo, wachezaji ambao tulikuwa tunaamini wameshamaliza wakati wao mzuri wa kiuchezaji na sasa wanaelekea hata dalili za kwenda kustaafu. Akina Yakuba leo hii ndo wanatuonesha ubora walionao, ubora mkubwa sana. Ukiangalia kikosi kizima cha Tabora United, kila mchezaji mmoja mmoja, wakina Munganga, akina Emmanuel upande fullback ya kushoto, ukiona ni aina gani ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Tabora United, kila mchezaji yuko very committed na ana hamu ya kufanya jambo pale Tabora, na ndio maana ni ngumu sana kujisifu kama bado hujaenda kucheza na Tabora, hasa akiwa nyumbani. Ni timu ambayo imeshatuonesha ina ubora wa hali ya juu sana. Hata kwenye mechi ya jana ushindani ulikuwa ni mkubwa, tena wanacheza na Coastal Union chini ya kocha Mwambusi, mmoja kati ya makocha ambao wana uzoefu mkubwa sana wa ligi, na alifanya hivyo akiwa na Mbeya City, amepita pia Yanga. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana, amefanya kazi na very professional coaches, kwa hiyo anakuwa anajua tactics nyingi namna gani anaweza kambiti mpinzani. Lakini kwa Tabora bado story ni nyingine. Ukiona commitment ya wachezaji, namna gani wana hamu ya kufanya jambo hasa kuelekea mwishoni mwa msimu huu, kila timu inajua katika kila nafasi ninayomaliza basi kuna kitu ambacho nitakipata.
Okay.
Kwa hiyo ile inachagiza sana na inaongeza ushindani wa hali ya juu. Lakini sio hilo tu, kina Offen Chikola ambaye kwenye mechi yao dhidi ya Yanga alifunga goli 2. Unamwona ni mchezaji ambaye ana hamu ya kufanya kitu kwa sababu anaamini ndoto yake sio ya kuishia tu kucheza Tabora United, anatamani kwenda mbele. Na sisi kwetu ukicheza level ya Azam Football Club, ukicheza Dar es Salaam Young Africans, ukicheza Simba Sports Club, maanake tunasema umecheza kwenye piki ya juu ya mpira wetu wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo ni wachezaji wote kwenye level zile wana hamu ya kufanya jambo ili wafikie kwenye ukubwa kama huo.
Vos FM.